Hujambo mtazamaji, karibu kwenye makala mengine ya kipindi cha Kinyanganyiro wiki hii ambapo tutaangazia siasa namna inavyopigwa katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Kumbuka kipindi hiki tunakupa picha halisi ya namna siasa inavyopigwa sehemu za mashinani, tukiangazia baadhi ya kaunti. Jina langu ni Ali Manzu. Tuanze na kaunti zilizoko kaskazini mwa Kenya pamoja na zile zilizoko ukanda wa pwani ambapo sasa zimekuja pamoja na kuungana chini ya mwavuli wa Baraza la Maendeleo kanda hiyo almaarufu FCDC. Baraza hilo, mtazamaji, linatarajiwa kuwaunganisha katika kuangazia maswala ambayo yanawapatia wasiwasi katika kaunti hizo, kwa mfano swala la usalama na vile vile maendeleo katika kaunti zilizoko kaskazini na hata ukanda wa pwani. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed basi anatuchambulia zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kaunti 7 ambazo ziko katika mipaka ya Ethiopia na Somalia zimeunda muungano wa kuangazia masuala muhimu yanayowahusu wakazi wa maeneo hayo ya kaskazini mashariki na ukanda wa pwani. Muungano huo upo chini ya mwamvuli wa Frontier Counties Development Council FCDC. Magavana Nathif Jama kutoka Garissa, Godana Doyo wa Isiolo, Ali Ibrahim Roba wa Mandera, Balozi Hussein Dado wa Tana River, Ahmed Abdullahi wa Wajir, Balozi Ukur Yatani kutoka Marsabit na Issa Timamy wa Lamu ndio manahodha wa chombo hicho cha kutafuta suluhu.
Believe that we will indeed achieve a lot within the shortest time possible.
Dhamira kuu ya muungano huo ni kupata mwafaka kuhusu masuala ya majanga kama vile ukame, kuzorota kwa usalama na hata pamoja na kuboresha maisha ya wakazi wao.
Mnaweza sema pengine nyuma yangu FCDC. FCDC ndio hiyo ni muhimu sana kwa sababu ni muungano. Sisi tulisema kama wa viongozi ya kwamba wakati wa kucomplain na kulalamika imeisha.
Sisi ugatuzi ni uhai. Sisi makaunti 7 ambao tuko hapa, for us devolution is a miracle that has come too late.
Lakini licha ya azma ya muungano wa FCDC, mawimbi ya matatizo yamezingira kaunti tofauti, hususan suala la mfumo wa baraza la wazee katika kuwachagua viongozi wa kaunti hizo katika kinyanganyiro cha uchaguzi mkuu.
Lakini hapa muko na makabila 14 na tumeona vile mnatunza utamaduni wenu na yale shida mlikuwa nayo huko mbeleni, sasa naambiwa imeisha yote, mko na furaha. Hii ni mwaka ya siasa, wanasiasa wasiwagonganishe.
Siasa inakuja, lakini nina hakika nyinyi mumechanuka kisiasa, munajua.
Uongozi sio chakula ya kusema wewe kula wakati hii na wewe mwingine kula wakati hii. Uongozi ni mambo ambayo inatakiwa kuhakikisha maendeleo imefikia raia wote.
I know now there are threats of now challenging the powers of those elders in all levels, whether Mandera, Marsabit, Isiolo, Wajir. Now there's an emergence of people standing up to challenge this. How it's going to survive, I think is a matter of time.
The unfortunate position for Mandera is that the Council of Elders have said whether you have performed, you've not performed, whether you've provided fair leadership or you've not provided, whether you have really represented the interest of the population or not, everybody is supposed to be rotated after every 5 years. That is the most impoverished view of leadership. After 50 years of marginalization, places like us, like Mandera, should be the last place in the last county maybe to even think about trying to choose their leadership on the basis of shared position.
The elder system is still very strong, politically speaking. They command quite some influence in the way politics is done.
Mfumo wa baraza la wazee umetumika katika kaunti hizi katika njia mojawapo ya kuwapa kila kabila na koo nafasi ya uongozi, lakini wengi kiongozi si chama wala kabila.
Whether it has served us right, in my view, it has served us very, very well. It has continuously saved the community from A situation of disarray. It has helped them to solidify towards a cause. Particularly what is really important to those people, communities, is the issue of land and peace.
Okay, you've had your chance of 5 years, you move. Let's have another guy to have 5 years. That is encouraging corruption, that is encouraging underdevelopment, that is encouraging laziness in leadership, that is encouraging the issue of nepotism in leadership, because when a leader knows he's not coming back after 5 years, the chances of that leader putting in the extra effort required for that leader to transform lives is never going to come.
Yes, it still is a one man and one woman, one vote, right? It's a democratic process where candidates have the right to pick party tickets and run against one another. But the endorsement by the elders, in a sense, gives legitimacy to one's candidature. And it does not preclude the possibility of another person or other people contesting against one, because no seat is unopposed. I'll be surprised if any is.
Kinyanganyiro cha uchaguzi mkuu kinaendelea kushika kasi. Wakazi wa kaunti hizo 7 wanasubiri kwa makini kuona sera za wanasiasa wao ikiwa kweli zinaashiria yanayosemwa. Hussein Mohamed, KTN News, Marsabit.
Naam, asante sana Hussein Mohamed na taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa wacha nikupeleke moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri, kaunti ambayo imepata gavana mpya kwa jina la Samuel Wamathai. Hii ni baada ya kufariki kwa mwenda zake ambaye anajulikana kama Gavana Nderitu Gachagua, ambaye alifariki akiwa katika hospitali moja jijini London kule akiendelea kupokea matibabu. Swali hivi sasa linaloulizwa na wengi ni je, Wamathai akimaliza kipindi chake ambacho tuseme kimesalia kama miezi 5 hivi ambapo atahudumu kama gavana, je, atawania tena nafasi hii ya ugavana katika kaunti ile ya Nyeri? Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi basi anatupa taswira kamili katika kama kutoka kaunti ya Nyeri.
Siasa za kaunti ya Nyeri sasa zimewekwa kwenye darubini hasa baada ya kifo cha marehemu James Nderitu Gachagua aliyefahamika kuwa gwiji wa siasa. Marafiki na mahasidi wote walikubali kuwa Gachagua alikuwa mwanasiasa shupavu aliyeogelea kwenye dimbwi hilo la siasa kwa ufasaha mwingi.
Gachagua was a brave man, and we will say these things at the right forum, but he was a brave man. At no time did he shy away from anything that came to him.
Bila Gachagua ambaye alijitosa siasani kwanza katika mwaka 2007 na kuibuka mbunge wa Mathira na kisha kuwa gavana wa Nyeri katika mwaka 2013, taswira ya siasa za Nyeri imebadilika daima. Kifo chake sasa kimemfanya aliyekuwa naibu wake Samuel Wamathai Githaiga kurithi kiti hicho cha ugavana.
I, Samuel Wamathai Githaiga, do solemnly affirm
Wamathai ambaye amekuwa akishutumiwa kwa upole wake kwa kipindi ambacho amehudumu kama naibu gavana. Katika hotuba yake ya kwanza kama gavana wa Nyeri, Wamathai alionekana kunoa makali yake dhidi ya wale watakaojaribu kutatiza utawala wake.
I will not whatsoever tolerate any acts of corruption, dishonesty, or any other malpractices in my administration. This county iwe equivalent. Asante.
Kwa kuwa Wamathai hajakuwa akionekana hadharani sana, wengi walitaka kumjua Wamathai haswa ni nani.
Served the Kenya government as a diplomat for 10 years. And by the way, I was flying the flag, and then my car had CD number plates. And for your information, when I came to Nairobi, I was driving a red car number plate. I don't know how many people you are seeing driving red car number plate. And I'm not even proud.
Ni dhahiri kuwa siasa za Nyeri zimechukua mkondo tofauti. Kwa wakati ambao Gachagua alikuwa ng'ambo kupokea matibabu, nduguye mdogo alionekana hadharani sana, jambo lililowachukiza wawakilishi wa wadi na baadhi ya viongozi waliomkashifu Rigathi Gachagua kwa madai ya kuingilia uongozi wa kaunti ilhali yeye si kiongozi aliyechaguliwa.
Those who fought him in his life when he was down, Those who are now busy saying how sorry they are that he's not there, we welcome you if you are genuine.
Rigathi anayefanana sana na kakae marehemu Gachagua alitangaza mapema mwaka huu kuwa ana nia ya kuwania kiti cha ubunge cha Mathira, hapa akionekana kuwakemea wawakilishi wa wadi kwa kumhangaisha marehemu Gachagua.
Like Caesar before him, bestrode the county of Nyeri like a colossus.
I've heard the Speaker of the Assembly talk very nice words about the governor, very kind, and we thank you. The Assembly had a special sitting, very kind words for my late brother. I only wish you had told him those words when he was alive and he could listen to them.
Rigathi amejitokeza kama mwanasiasa anayeweza kufuata nyayo za kakae. Japo ametangaza nia ya kuwania ubunge, wadadisi wanakisi kuwa huenda akalenga kiti cha ugavana kufuatia kifo cha Nderitu Gachagua. Kinyanganyiro cha ugavana kimewavutia watu wanaokimezea mate kiti hicho cha ugavana. Kwa sasa hawa ndio wametangaza nia waziwazi. Dkt. Wahome Gakuru aliyeibuka wa pili baada ya Gachagua katika uchaguzi uliopita. Thuo Mathenge aliyekuwa watatu wakati wa uchaguzi uliopita. Patrick Munene Kairo aliyekuwa mgombezi mwenza wa Gakuru wakati wa uchaguzi uliopita. Evans Githinji, mwanabiashara anayejulikana kwa jina la majazi la Kokoriko. Huenda pia seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe pia ana nia ya kuwania ugavana japo hajatangaza wazi. Na je, wana Nyeri wanasema nini kuhusu utawala huu mpya?
Kama hawkers, sisi tunauliza aendelee kama vile Gavana Gachagua alikuwa anatushughulikia.
Kieni tungehitaji maji.
Vitu mingi hazijafanyika na tunajua gavana huyo aliyekuwa wa kitambo kidogo alikuwa na shida ya ugonjwa, na magonjwa yakiwa obviously hange perform vile inatakikana.
Na mtazamaji, bila shaka siasa za kaunti ya Nyeri zitazidi kutokota na kushika moto jinsi miezi inavyosonga na kukaribia uchaguzi mkuu. Carol Nderi, KTN, makala ya Kinyanganyiro mwaka 2017, kaunti ya Nyeri.
Naam, asante sana Carol Nderi kutoka kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, napumua kidogo, lakini nitakaporejea nitakuarifu na siasa inavyopigwa katika kaunti ya Kwale. Endelea kuwa nasi. Ya pili ambapo bado tunakuelezea kinachoendelea ama siasa inayoendelea katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Hivi sasa basi tufululize hadi kusini mwa pwani katika kaunti ya Kwale ambako kuna kinyanganyiro kule kinachoendelea hivi sasa cha kurithi ile nafasi ya marehemu Boy Juma Boy ambaye alifariki, na sasa ndugu yake Isa Juma Boy ndio ambaye ametoka ama ametolewa ili kuchukua nafasi hiyo. Huku haya yakijiri, pia kumbuka mtazamaji, Chirau Ali Mwakwere ambaye alikuwa ni balozi wa Tanzania akiwakilisha taifa la Kenya kule Tanzania amejitosa kwenye uchaguzi mkuu safari hii akiwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Kwale, akiwania nafasi hiyo kupitia chama cha ODM. Yeye atapambana na Salim Mvurya ambaye alitoka ODM na kuingia katika chama cha Jubilee. Moja kwa moja basi nampisha Tobias Chanji atuarifu na mengi zaidi.
Na mimi niko hapa kama mjumbe wa Lungalunga, mupende musipende.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati wa mazishi ya Seneta Boy Juma Boy, mbunge wa Lungalunga Khatibu Mwashetani akizomewa. Wadadisi wa kisiasa pamoja na wanasiasa wanakiri kuwa kifo cha Boy ni pigo kubwa kwa chama cha ODM na muungano wa NASA kwa kuwa alinuiwa kukihifadhi kiti hicho bila pingamizi kubwa.
Kuondoka kwa Juma Boy ni kama pengo kwa siasa za Kwale, kwa sababu alikuwepo kwa muda mrefu kabla. Hiki kipindi alichokuwa nacho kilikuwa ni kifupi sana. Na siasa za familia ya Juma Boy zimekuwa kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo lile pengo litaweza kuzibwa pekee na mmoja wao katika familia.
Ni wakati pia ambapo ODM inapania kukipata kiti cha ugavana baada ya gavana wa sasa Salim Mvurya kujiunga na Jubilee. Kifo hiki kimeweka doa kwa hesabu ya ODM inayong'ang'ana kupata waniaji shupavu wa viti vya useneta na ugavana ili kuishinda Jubilee, ambayo pia hali si tofauti, kwani Mvurya na mwakilishi wa kike Zainab Chidzuga hawasikizani japo wote ni wa Jubilee.
Kwa ukumbusho ya Boy Juma Boy, sisi kama wananasa mpaka tukae pamoja tuhakikishe ya kwamba tumeleta mabadiliko tarehe 8 mwezi wa 8.
Wenzetu wa upande ule mwingine, sijui ajiita Jubilee, si Jubilee ndude gani? Hivi sasa wameanza kulia kwa sababu Mwakwere alitoka kitambo huko, na aliye na wasiwasi aondoe wasiwasi. Niko pamoja na wenzangu wa ule upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu NASA.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, Salim Mvurya siku hizo akiwa ODM alishinda kwa kura 63,078. Simeon Mkala wa UDF alimfuata na zaidi ya kura 22,000, huku Mwachai Mohamed wa KNC akifunga tatu bora kwa kura 19,748. Kulingana na Chidzuga, chama cha Jubilee kinajitahidi kupenya Kwale ambayo imekuwa ngome ya ODM tangu mwaka wa 2013.
Hasira nyingi zilizotokea Kwale ni kwamba Mvurya amevuka, ametoka chama kilichomchagua, ameingia chama ambacho hakikumchagua. Na kwa sababu ya hiyo ndio Mwakwere ameingia, akaingia kile chama ambacho kilimuingiza Mvurya. Lakini kwa upande mwingine lazima tuangalie kitu gani haswa kinafanya Wakwale kupiga kelele. Ni kwamba Kwale yenyewe kabila kubwa zaidi kwanza ni la Wadigo. Kwa hiyo wanaona Mvurya aliletwa na kura za Wadigo. Sasa amekiuka ya ule kama ni mkataba walikuwa nao kwamba wewe watu wa kabila ndogo ya Kiduruma na tukakupa kura zetu, kwa hiyo sasa tutamleta wetu Mdigo wetu ambaye ni Mwakwere aanze atupeleke kule tunakotaka kwenda.
Wananchi wa Kwale ndio ambao watachagua gavana, sio mimi niwachagulie. Kwa hivyo wananchi wa Kwale watatoa gavana wanayemtaka. Ambaye nampigia debe, tena debe la dhati, ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Ruto.
Katika ODM, Mwakwere almaarufu Zipapa atapambana na Nicholas Zani ambaye ni kakake seneta mteule wa ODM Dr. Agnes Zani, Dr. Isa Chipera, spika wa bunge la Kwale Samirua, Gereza Dena pamoja na Mohamed Mwachai.
Tunamkaribisha Ambassador Mwakwere kwa chama cha ODM. Tunataka kumkumbusha ya kwamba chama cha ODM kinahitaji watu wafanye kazi pamoja.
Wengi wako kwa chama cha ODM kwa jina, lakini mali zao na akili zao na roho zao haziko kwa ODM.
August tarehe 8, iwe rais wetu ni wa ODM, iwe rais ni wa ODM, iwe senator ni wa ODM, iwe governor ni wa ODM, women rep wa ODM, MP, ODM, MCA, ODM. Basi.
Tulimwamini mtu tukampatia bendera yetu ili aweze kutulinda, lakini muda mfupi, kwa sababu ya vinjaanjaa vidogo, aliondoka akaenda zake Jubilee, na si mwingine huyu ni Gavana Mvurya.
Kwa upande mwingine, Mvurya anatumia ufanisi wa sekta ya elimu kama mojawapo ya maendeleo aliyoyaleta. Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa huenda kura hizo zikapigwa kwa kuzingatia ukabila.
Wengine wanataka kuwagawa kwa misingi ya kidini, na mimi nasema leo hizi cheki tunapeana leo ni ya Waislamu peke yake ama ni ya kila mtu? Kwa sababu naona wengine kazi yao ni kuita mapasta na kusema kwamba unaona Gavana Mvurya ni Muislamu na serikali yake, tuchague. Sasa tunachagua serikali ya kidini. Kwanza katika nchi ya Kenya hatutaki mtu yeyote ambaye atagonganisha wananchi kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini.
Viongozi wa kisiasa wameanza pia kupiga hesabu za kikabila, ikizingatiwa kuwa katika kaunti hii ya Kwale makabila makuu ni mawili ya Waduruma na Wadigo, huku jamii ya Wakamba na jamii zingine zikiangaliwa kwa makini. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Na hatimaye mtazamaji, basi kutoka kaunti ya Kwale, wacha tufululize hadi katika kaunti ya Wajir. Kumbuka hii ni kaunti ambayo imepata changamoto nyingi, hasa kuhusiana na swala la utovu wa usalama maeneo hayo. Kumekuweko na matatizo ya ugaidi ambao unafanyika katika kaunti jirani au nchi jirani, hali ambayo imepelekea wasiwasi katika kaunti hiyo na kupelekea wahudumu wa afya kutoajiriwa ama kukosa kuajiriwa katika sehemu hiyo. Ni kutokana na sababu hii, kaunti ya Wajir yenyewe kupitia gharama yake imeamua Kujenga kituo cha afya ambacho kitatoa mafunzo ili kukidhi mahitaji ya wenyeji. Mwanahabari Faisal Abdurrahman anaarifu mengi zaidi kutoka kaunti ya Wajir.
Hawa ni wanafunzi wa kike wa darasa la mwaka 2017. Kwa jumla kuna wanafunzi 56. Taasisi hii ilijengwa hivi majuzi na imechukua mwezi 6 tu tangu milango yake ifunguliwe Septemba mwaka uliopita. Kwa sasa taasisi hiyo inatoa mafunzo ya stashahada ya uuguzi.
We normally face crisis when it comes, for example, securities, where the nurses normally run away. And then that's the place there in the hospitals, maybe our people suffers a lot, the mother suffers a lot. So that's one of the things that forced me to be a nurse.
Nilipenda nursing kwa sababu ya our society here. Most of the time they suffer, some of them they deliver at home, of which some of them even they die in the process of delivering because of that.
Ujenzi wa chuo hicho ulifanikishwa kikamilifu kwa gharama za serikali ya kaunti, lakini wahudumu walitolewa katika serikali kuu.
But there is a need, and then in the hospital there is facility. There are enough nurses, trainers who can be used to train the student at the hospital. Normally we look at the hospital facility, which was, the hospital was rewarded the license by the Nursing Council to train national certificate in nursing, national registered certificate in nursing.
Moja ya changamoto inayowakumba kaskazini mwa nchi ni hali ya usalama ambayo imekuwa mbaya kwa siku nyingi, na wataalamu kama vile madaktari na walimu wamekuwa wakikataa kuajiriwa katika kaunti hiyo, jambo linalowalazimu wakuu wa kaunti walazimike kutafuta huduma hizo nje.
ICT, yeah.
Serikali ya Wajir imetenga asilimia 25 ya bajeti yake kwa masuala ya afya.
Our children used to travel to Garissa, to Kakamega, to other 47 counties. But now since this MTC has came, it has really created an opportunity, a future for Wajir County people, because it will create some other stakeholder issues like universities and so forth and so forth.
Kaunti hiyo ina madaktari 22 na wauguzi 325. Kuna vituo 116 vya afya katika kaunti nzima.
We are trying to work on a pipeline of professionals in the healthcare sector, looking into the future so that our dispensaries and our health centers have in years to come a good pool of professionals that they can rely on.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO imeorodhesha baadhi ya maradhi sugu katika kaunti ya Wajir kuwa malaria, maradhi yanayohusiana na mfumo wa pumzi, maradhi yanayoambatana na kuendesha na maradhi mengine. Taasisi hiyo iligharimu takriban shilingi bilioni 200, inatarajiwa kuwa na msaada mkubwa mno katika nyanja ya afya katika kaunti hiyo. Faisal Abdurrahman, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Kimekuwa ni kipindi cha Kinyanganyiro ambacho tunaangazia siasa inayopigwa katika kaunti mbalimbali. Kumbuka tuko katika kipindi cha siasa hivi sasa, wakati ambapo Kenya inajiandaa kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Siku Alhamisi wiki ijayo tutaendelea kuangazia siasa inayoendelea katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya kwenye kipindi hiki cha Kinyanganyiro, wakati ambapo Wakenya wanaelekea kwenye uchaguzi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu 2017. Mimi naitwa Ali Manzu. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena wakati mwingine.